Kipimo kingine ambacho leo tutakitumia kumpima mtu ambaye ameokoka ni kipimo kidogo sana, kipimo kinachoitwa uaminifu. Watu wengi wamejikuta hawana uaminifu na wanaona kana kwamba ni kitu cha kawaida sana, lakini ngoja nikwambie, kuna hatari sana kwa mtu ambaye ameokoka ambaye hana uaminifu. Yaani kukosa uaminifu kwa mtu mtakatifu ni hatari sana. Jichunguze mwana wa Mungu ambaye upo kanisani, unaimba, unasifu, unaabudu, wewe sijui ni mwanaplezi, sijui wewe ni nani, una kitengo fulani kanisani au uwe hauna kitengo chochote, lakini kama unaamini kwamba wewe umeokoka, zingatia neno linaloitwa uaminifu, maana usipokuwa na uaminifu ni hatari sana. Kipimo hiki ni kidogo sana, ukikiangalia cha uaminifu ni kidogo sana, lakini hiki kipimo kina uwezo wa kumbeba mtakatifu katika mazingira hasi. Uaminifu ukambeba akawa kwenye mazingira ya chanya, ingawa yupo kwenye hasi. Sasa wewe unaweza ukachukulia uaminifu ni kitu cha mzaha, lakini neno uaminifu ni kitu cha muhimu sana kwa mtu ambaye ameokoka. Unajua, tumekuwa tukiamini kwamba kuna dhambi kubwa na ndogo. Wengi tunaamini dhambi kubwa ni kuua, sijui kuchinja na kadhalika. Hizi dhambi ambazo tunaona ni dhambi kubwa. Kuna hizi dhambi tunazozichukulia watakatifu eti ni dhambi ndogo, dhambi ya uongo, umbea, sijui kitu gani. Tunaona kana kwamba hivi ni dhambi vidogo vidogo, na hii ni hatari sana, mwana wa Mungu wewe ambaye unanisikiliza. Kama unaamini kuna dhambi kubwa na ndogo, hii ni hatari sana. Uongo ni dhambi kubwa sana, kwa sababu hata shetani anafahamika kuwa ni baba wa uongo. Kwa hiyo maana yake uongo ni kitu hatari sana. Wewe kama unaichukulia uongo ni dhambi ndogo, nakupa pole. Sasa hii imepelekea kiasi ya kwamba watu wanafanya vitu ambavyo vipo nje ya uaminifu, wanachukulia ni mzaha, kumbe sio mzaha. Wanaanza kujipunguza kwenye uaminifu waliokuwa nao. Ngoja nikwambie, kuna matukio yanaweza yakawa yanatokea katika jamii inayokuzunguka, yanahitaji sapota yako, wanahitaji angalau uweze kushika mkono katika hilo jambo. Unatoa ahadi, matokeo yake unapita mitini, tayari unajipunguzia uaminifu wako. Tupo kanisani, unaahidi mchango, wewe mtakatifu, mimi nitatoa shilingi 10,000 wiki ijayo, yani mimi 10,000 nitaikuta kwa mtu fulani, kwa katibu wa kanisa au kwa katibu wa kwaya. Matokeo yake unapita mtini na hiyo 10,000 ya ambayo ulikuwa umeitolea ahadi. Tayari hapo unaanza kujenga namna ya kujipunguzia uaminifu wako. Hivi unaelewa kwamba kuna watu wanakuamini sana kwamba wewe ni mwaminifu, na ndio maana unapewa vitengo fulani katika mahali fulani kwa sababu ya uaminifu. Sasa wengi wanaamini kwamba kupewa kitengo cha uaminifu labda mpaka upewe kitengo cha kukusanya pesa. Sikiliza nikwambie, uongozi wowote, ili uwe kiongozi, panahitajika neno uaminifu. Na ndo maana ukikuta mtu ambaye sio mwaminifu, hata kwenye uongozi wowote hawezi kukaa, la sivyo atagombana na watu tu, kwa sababu ndani hakuna uaminifu. Unapokuwa na uaminifu, ni rahisi sana hata wale unaowaongoza kukuelewa, kwa sababu ndani yako una uaminifu. Uaminifu unakubeba kwenye mazingira hasi yakageuka yakawa chanya. Sasa uaminifu umebeba vitu vingi, umebeba matoleo, umebeba vitu vingi sana. Huu uaminifu, upendo upo ndani ya uaminifu. Vitu vingi vimebebwa na kitu kinachoitwa nini? Uaminifu. Sasa ukikosa uaminifu, wewe unayenisikiliza mtakatifu, ukikosa uaminifu, elewa unajipunguzia asilimia fulani za wewe za kuwafanya watu wasikuamini. Leo tunavyozungumza watu wanakuamini sana, na ndo maana upo katika level fulani, yani watu wakikutana na wewe wanakuchukulia ni mtu mzito sana. Si kwamba labda wewe una vitu ambavyo unawasaidia, hapana. Kuna wakati uaminifu wako ndo unawafanya wao wanakuheshimu, wanakuamini. Sasa usiweke ahadi ambayo unajua hauwezi ukaibeba ikapunguza uaminifu wako. Tengeneza uaminifu wako huo huo ambao upo nao, usije ukapunguza uaminifu wako kwa watu wakaanza kukuona wewe ni mtu ambaye unaahidi vitu alafu haufiki kwenye mpango au kwenye ahadi ambayo umeitaja. Kwa hiyo jitahidi uwe na uaminifu. Kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 5:22 maandiko matakatifu yanasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu. Tunda la Roho ni upendo, upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu. Kumbe uaminifu ni kitu cha muhimu sana. Tunapozungumza tunda la Roho ni upendo. Ili tuone upendo wako, tunahitaji kitu cha kukusapoti ambacho ni uaminifu. Upendo, unapompenda mtu unataka umsaidie kitu fulani. Sasa ili kitoke ndani ya moyo, kinatoka kwa uaminifu, kwamba hiki kitu nakitoa kwa moyo mweupe. Upendo wako unaambatana na kitu kinachoitwa uaminifu. Bila uaminifu utaahidi na huyo mtu hutaweza kumsaidia. Kuna watu waliahidiwa na watu wakawaamini sana na wakawategemea sana, kiasi ya kwamba hata wakati mwingine walikuwa wanawaombea kwamba mtu huyu Mungu mbariki, mjalie, baada ya kutoa ahadi. Lakini muda ulipofika mtu huyu hakuikumbuka ahadi yake. Sasa kilichotengeneza ni nini? Sio kwamba ambayo umemwahidi anapotea, hapana, hawezi kupotea, ila kitakachotengenezeka hapa ni kwamba unaanza kupunguza uaminifu wako kwa huyo mtu, hata kama alikuwa ni rafiki yako, hata kama alikuwa anakuamini, hata kama alikuwa anakutegemea kiasi gani, lakini kuna mtelezo kidogo tu, ukiteleza kwenye uaminifu, elewa hata huyo rafiki yako anaanza kupunguza chembe kidogo kidogo za kukuamini wewe. Sasa ili uendelee kubaki katika mstari, lazima utengeneze kitu kinachoitwa uaminifu, na lazima tukupime kwa kipimo kinachoitwa uaminifu. Hauwezi ukaingia kanisani lakini huko mtaani hauna uaminifu wowote. Kuna watu wanateseka, hauwezi hata ukawasaidia hata kuwavusha barabara. Sikiza nikwambie, asubuhi kuna wanafunzi wanahitaji wakati mwingine waweze tuwavushe mabarabarani waende mashuleni, lakini wewe unajifanya uko busy sana na kazi yako, unajifanya umechelewa sana, unashindwa kutumia uaminifu wako wa kuweza kumsaidia huyo mtoto aweze kuvuka barabara, aweze kuelekea kwenye masomo yake. Sasa huyu mtoto utakapomvusha barabarani, matokeo yake ataanza kukuombea, Mungu mbariki sana huyo mama, mbariki sana huyo dada, mbariki sana huyo kijana. Uaminifu wako ndo umetengeneza maombi kwa huyu binti au mwanafunzi yoyote ambaye umeweza kumpa sapoti ya kuweza kumvusha barabarani. Sasa tengeneza uaminifu wako, usije ukauacha. Biblia inasema shika sana ulicho nacho. Kwenye uaminifu, tengeneza sana uaminifu wako, watu wakuamini. Sasa usije ukatengeneza uaminifu wa uongo, unatarajia watu watakuamini kupitia uaminifu wako wa uongo. Tengeneza uaminifu ambao ndani ya moyo unatoka kweli uaminifu wa kimungu, hata Mungu anafurahia uaminifu wako. Paulo anasema nini kwenye kitabu cha Timotheo ile sura yake ya 2 mstari wa 10? Maandiko matakatifu yanasema, wasiwe waibaji, bali waonyeshe uaminifu mwema wote. Wasiwe waibaji, bali waonyeshe uaminifu wote. Kumbe kuna uaminifu ambao tunahitajika tuuonyeshe kwa watu wote. Uaminifu ni kitu cha muhimu sana, mwana wa Mungu. Sikiliza nikwambie, kipimo mojawapo ambacho tutampima mtakatifu, tunampima kwenye uaminifu. Tunaangalia matoleo, tunaangalia ahadi zako unazoahidi, sio tu kanisani, hata huko kwenye jamii, mambo ya kijamii, mambo ya kifamilia. Haya mambo yatakufanya wewe yaanze kukutolea asilimia fulani ya uaminifu wako. Familia wanakuamini sana. Ukiahidi kitu wewe hakikisha unakitimiza kwa wakati, tena hasa ambaye umeokoka, maana wewe ndo kama kioo, kama kielelezo, kama barua. Yaani wewe ni sawa na ubao ambao kila lugha, kila andishi litaandikwa pale na watu watalisoma kupitia ubao. Sasa huo ubao wako usije ukawacha ukachafuka, mtu mwingine akashindwa kuandika maandishi ambayo yatawasaidia watu wengine. Kwa huo ubao wako utengeneze vizuri, watu wengine pia waweze kujifunza kusoma kutoka kwako. Kwa hiyo kipimo hiki ni kipimo cha muhimu sana kwa mtu ambaye ameokoka. Lazima tukupime kwa kipimo kinachoitwa uaminifu. Tengeneza uaminifu wako. Soma Biblia. Ezekieli naye pia itengeneza uaminifu wake na Mungu, hata wakati wa matatizo alimwendea Mungu akamwambia, Bwana we, kumbuka nilifanya kitu fulani. Kwa na wewe tengeneza uaminifu wako, ili hata kama ukikutwa na jaribu, basi unamwambia Mungu, Mungu, nilifanya kitu fulani, kumbuka uaminifu wangu katika jambo fulani. Tengeneza uaminifu wako. Ninakataa habari ya kuahidi kitu, nitatoa shilingi kadhaa, unashindwa kuitoa. Sikiliza, ahidi kitu ambacho unaweza kukibeba, hata kama kikiwa ni kidogo, lakini kama una uwezo kukibeba, basi kiahidi hicho. Usije ukaahidi kitu ambacho hauna nguvu wa kuweza kukibeba. Tutakupima kwa kipimo cha imani. Langu jina naitwa Benjamin Mahega, tunaangaza pasipo angazika. Na mshukuru sana Mungu kupitia wewe unaendelea kunisikiliza. Tukutane sehemu nyingine katika kipengele chetu kitakachofuata, somo letu kipimo. Amen.